Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu na karibu sana kabisa katika kiwanja cha maonyesho ambayo yamefanyika hapa katika viwanja vya Kisonge, wengi wanapajua kama Mapinduzi Square. So ni wiki ya usalama wa barabarani ambayo ilianza tarehe 16, inategemewa kuhitimishwa siku ya tarehe 23 mwezi huu. So cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Mafunzo Online TV. So msingi ni kwamba ungana nami mwanzo hadi tamati ya hili ni kuonesha kile ambacho kimejiri katika viwanja hivi vya maonyesho ya wiki ya usalama wa barabarani maeneo ya Kisonge. Langu jina ni Mahir Saidi, nyuma ya kamera naye Lad Kombo TZ Tanzania. Na mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia hapo awali kwamba nitakusogezea kile ambacho kimejiri katika viwanja hivi vya maonyesho ya wiki ya usalama wa barabarani katika maeneo haya ya Kisonge, na hapa tupo katika moja ya mabanda ambayo watajitambulisha ni kina nani na wapo hapa kwa ajili gani. Naam, karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Musa Linodi, ni mwalimu wa chuo cha udereva Smart Driving School. Hili banda ni banda la jumuiya ya walimu wa vyuo vya udereva, yaani tuna jumuiya yetu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwapa elimu, kuwapa huduma wananchi kuhusu swala la usalama barabarani. Vipi mtu anaweza kujiunga na chuo ama taaluma yoyote inayohusu usalama barabarani.
Okay, labda tungependa kupata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hii jumuiya ya vyuo vya udereva, si ndio? Kama ambavyo umezungumza awali, basi tungepata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hili.
Haya, hii jumuiya ipo, tumeianzisha sisi. Ilianza kwamba ni jumuiya ya wamiliki, lakini tukaamua kwamba tuiweke jumuiya ya walimu wote, kwa sababu kuna wamiliki na walimu wa vyuo vya udereva. Jumuiya hii imejikita katika kuweza kusimamia sekta hii ya ufundishaji wa udereva, ikiwemo ngazi mbalimbali, ikiwemo ngazi za awali na ngazi nyinginezo. Kwa hiyo jumuiya hii ipo zaidi kusimamia kwamba uendeshaji, walimu wawe na sifa, walimu wanafata misingi na kanuni na sheria za usalama barabarani na mambo mbalimbali. Kwa hiyo jumuiya hii ipo kwa tunaweza tukasema ipo kwa mujibu wa sheria.
Okay, na tukiwa tunaelekea tamati katika banda hili ambalo tumeanza nalo katika siku ya leo kwenye wiki hii ya usalama wa barabarani, labda ushauri wako ni upi kwa madereva lakini pia kwa walimu ambao wanahusika na mambo haya?
Ushauri wangu kwa walimu, kwanza tuitumie taaluma yetu kuwafundisha wanafunzi vile inavyotakiwa. Na ushauri wangu kwa madereva, wazingatie taaluma wanayopewa na walimu, kwa sababu unaweza kumkuta dereva kakaa darasani, unamfundisha kapasi kiwango sahihi, kenda kwa mkaguzi kapasi kiwango sahihi, sheria ya udhibiti wa mwendo anaizingatia, akiona alama anaizingatia, lakini kitendo cha kupata leseni yake akitoka nje anakwenda kufanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo ile unatakiwa madereva wazingatie, kwa sababu dereva ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Ukiziangalia sekta, katika sekta ya usafirishaji kuna taaluma, yani kuna sekta tatu: sekta ya usafirishaji wa nchi kavu, usafirishaji wa anga na usafirishaji wa majini. Lakini sekta iliyokuwa mama sasa ni sekta ya usafirishaji wa nchi kavu. Kwa hiyo madereva wajitahidi wafuate sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuweza kuondoa ajali za barabarani Zanzibar. Zanzibar bila ajali inawezekana.
Okay, asante, shukran sana. Nadhani umeweza kusikia mtazamaji wa Mafunzo Online TV kwamba Zanzibar bila ya ajali inawezekana, na hivyo ndivyo ambavyo mimi nakwenda kutamatisha katika banda hili. Basi twende nikakuonesha kile ambacho vinaendelea hapa katika kiwanja hichi cha maonyesho maeneo haya ya Kisonge. Shukran sana sana. Na mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukueleza hapo awali, nitaendelea kuzunguka hapa katika viwanja hivi vya maonyesho ya siku ya wiki ya usalama wa barabarani Zanzibar ili kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya Kisonge. Na hapa nipo katika banda la VTA, mamlaka ya vyuo vya amali Zanzibar. Tutaka kuzungumza nao na ilikuwaje wakashiriki katika hii wiki ya usalama wa barabarani. Mengi utayasikia kutokea hapa Mafunzo Online TV. Karibu. Habari yako?
Salama.
Kwa faida ya mtazamaji, kwanza tungependa kufahamu majina yako na baada ya hapo tuende katika kile ambacho tumeweza kukikusudia katika siku ya leo.
Haya, kwa majina anaitwa Tauhida Shaban Jabu, kaimu afisa uhusiano wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar.
Mtazamaji anataka kufahamu ilikuwaje leo VTA, Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, ikashiriki katika hii wiki ya usalama wa barabarani.
Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwanza ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Taasisi hii ikiwa na majukumu makubwa ya kusimamia, kuunda, kuratibu na kuharamia mafunzo ya amali kwa upande wa Zanzibar. Lengo kuu la kuanzishwa kwa taasisi hii ni kukuza taaluma na ujuzi kwa vijana ambao utaweza kuwapatia mafunzo yatakayokuwezesha katika kujiajiri ama kuajiriwa. Nikisema hivi ni vipi? Hii ni kutokana na fani zile tunazotoa katika vyuo vyetu vya mafunzo ya amali. Tuna takriban ya fani 22 ikiwemo useremala, uhunzi, ushonaji, ICT na nyinginezo. Vipi mwanafunzi atakayejiunga na mafunzo haya ataweza kujiajiri? Mwanafunzi atakayefika katika vyuo vyetu anapatiwa mafunzo ya theory pamoja na mafunzo ya practical, namaanisha vitendo, ambayo yanamwezesha yeye kuielewa ile fani kiundani, na hapo yatamjenga yeye vipi akitoka katika vile vyuo aweze kujisaidia, kwa sababu ni mafunzo ambayo mwanafunzi anapewa kivitendo. Na yani tunamaanisha sa mfano mwanafunzi anasoma useremala anafundishwa sa namna gani ya kuchonga. Mwanafunzi anasoma ushoni anafundishwa kipractical sa vipi ataweza kushona nguo zake za aina mbalimbali.
Okay, asante. Na tumekuwa tukiwaona mkiwa mstari wa mbele kushiriki katika kila matamasha na kila maonyesho ambayo amekuwa akifanyika Zanzibar. Labda kuna siri kubwa ambayo jamii haifahamu, labda faida na umuhimu wa kushiriki katika matamasha kama haya.
Ya, faida kubwa ya kushiriki katika matamasha, kwanza we mwenyewe unajitangaza, kwa sababu taasisi zipo zinajulikana, sijui kuna taasisi ya fulani na taasisi fulani, lakini unapokuja hapa anakuja mwananchi, unamuelezea ile taasisi yako, majukumu yako kwa undani unavyoyafanya. Na kwa mfano kama sisi hapa, anapokuja anaona zile product zetu, kweli unamjengea ule ushawishi. Mfano anakuja mzazi, unamwambia mwanao utakapomleta katika vyuo vyetu atajifunza hiki na hiki, unamuonesha hizi product, anaona kweli hivi vitu vinafanyika. Lakini kingine pia sio kuja tu katika haya mabanda, tunawaomba wazee na jamii kiujumla waje katika vyuo. Watakapokuja kule watajionea yale mafunzo halisi, kwa sababu unamopita tu kama unaweza kusema vile vitu nimeviona, lakini pengine katengeneza mwalimu au sijui vipi. Hapana, utakapokwenda katika vyuo vyetu utaona wanafunzi wanavyojifunza kwa namna gani, kwa vitendo, mwanafunzi anajengwa vipi ili aweze kukabiliana na mazingira ya nje.
Naam, asante sana. Shukran mtazamaji wa Mafunzo Online TV. Nadhani umeweza kusikia mengi kutoka hapa katika banda hili la VTA, mamlaka ya mafunzo ya amali Zanzibar. Hivyo basi nikusihi kama mtazamaji kuweza kufika hapa katika kiwanja hichi cha maonyesho ambayo yanaendelea hivi sasa, kuweza kujionea mengi ambayo yanaendelea hapa, lakini pia kuweza kupata elimu mbalimbali ambayo inakuhusu wewe kama mwananchi. Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kama ambavyo nimekuambia kwamba nitakusogezea kile ambacho kinaendelea hapa katika viwanja hivi vya maonyesho maeneo ya hapa Kisonge, mkoa mjini Magharibi, na hapa tumefika katika banda la ZHSF, mfuko wa bima za afya Zanzibar. Nao pia tunataka kufahamu ushiriki wao ni upi katika tamasha hili la katika maonyesho haya ya wiki ya usalama wa barabarani. Naam,
Asante.
habari yenu?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji tunapenda kufahamu kwanza majina yako, lakini pia utuambie ushiriki wenu katika maonyesho haya ya wiki ya usalama barabarani.
Asante. Naitwa Warda, afisa huduma kwa wateja, mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Tupo hapa kwa ajili ya kutangaza mfuko. Vile vile tupo kwa ajili ya kusajili huduma zote zinazohusu mfuko, tupo hapa kwa ajili ya kuzitoa. Lakini kikubwa zaidi ni kuutangaza mfuko kwa sababu bado tuna kazi kubwa ya kuutangaza huu mfuko.
Tumekuwa tukishuhudia mmekuwa mkishiriki matamasha na maonyesho mbalimbali mkiwa kama mfuko wa afya Zanzibar, lakini pia leo tumewaona kwenye tamasha hili maonyesho haya ya wiki ya usalama barabarani Zanzibar. Labda hii ni kwa mara ngapi mnashiriki na kwa nini mnashiriki?
Kiukweli tunashiriki matamasha mengi tu.
Na lengo kubwa la kushiriki haya matamasha, tunataka kutoa elimu juu ya huu mfuko wa huduma za afya na kuutangaza ili wanajamii waelewe ni nini mfuko wa huduma za afya, kwa sababu wengi wao hawajui nini mfuko wa nini huu mfuko wa huduma za afya, labda umeletwa kwa lengo gani. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili hiyo. Wanachama au wananchi wanapokuja kwenye hili banda, tunatoa elimu, tunasajili jamani, huduma zote, tuna print kadi, kila kitu.
Lakini pia wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Mafunzo Online TV, karibu sana maeneo ya Kisonge katika wiki hii ya maonyesho ya usalama ya wiki ya usalama wa barabarani Zanzibar, kuweza kufika katika banda hili la ZHSF kujipatia elimu, lakini pia kujisajili kuwa mwanachama katika mfuko wa afya kwa usalama wako. Asante sana dada. Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, na hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuzunguka katika maeneo haya ya maonyesho ya wiki ya usalama wa barabarani Zanzibar katika viwanja hivi vya Kisonge. Tumeweza kupiga story na mamlaka mbalimbali za usalama wa barabarani, lakini pia watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika tamasha hili, katika maonyesho haya ya wiki ya usalama wa barabarani. Kama wewe mjasiriamali na raia na mwananchi, unaweza pia kushiriki katika maonyesho haya ya wiki ya usalama wa barabarani kama ukipata wasa kwa mara nyingine tena. Lakini pia mimi nikwambie kwamba kwa sasa ndio tamati ya kipindi hichi ambacho naendelea kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika wiki hii ya maonyesho ya usalama wa barabarani Zanzibar. Lakini pia nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali, lakini pia kuweza kujua kile ambacho kinaendelea hapa maeneo ya viwanja hivi vya Kisonge katika maonyesho ya wiki ya usalama wa barabarani Zanzibar. Nitaendelea kukujuza kila ambalo linaendelea hapa. Lakini kufikia hapa nikwambie tu kwamba ndio tamati hili, nikutake tu utazamaji wa vipindi ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa Mafunzo Online TV. Langu jina ni Mahir Said, nyuma ya kamera Nilot Kombo, TZA Tanzania. Asante.